بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين، والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، يقول الإمام العالم العلامة الفقيه النبيه المؤرخ المفسر النحوي اللغوي أبو حفص عمر بن المظفر بن عمر بن محمد بن أبي الفوارس الشهير بابن الورد رحمه الله تعالى في لاميته: لا تساوي لذة الحكم بما ذاقه الشخص إذا الشخص انعزل. لا تساوي لذة الحكم بما ذاقه الشخص إذا الشخص انعزل، أي لا تقوم لذة الحكم مقام الذي يحصل للشخص وقت انعزاله حين يقول له صاحب أمره أنت معزول. فجميع ما يحصل للحاكم في مدة ولايته من لذة الأمر والنهي والإعطاء والمنع وغير ذلك لا يساوي قول ولي أمره أنت معزول، لما يلحقه بسبب ذلك من الشدة والمشقة والاضطراب والانحلال الأمر وغير ذلك. Anasema al-Imamu Abu Hafs Umar bin al-Muzaffar maarufu kwa jina la Ibn al-Wardi rahimahullahu ta'ala, kuanzia katika ubeti huu wa 60 akielezea masala ya hukumu ya watawala na makudhat ambayo tuliyozungumzia jana. Anasema: la tusawi ladhatu alhukmi bima dhaqahu ash-shakhs. La tusawi ladhatu alhukmi, hailingani sawa ladha ya kuhukumu bima dhaqahu ash-shakhs, na yale aliyoyaonja mtu, idha ash-shakhs azal, wakati mtu akihuzulika. Idha ash-shakhs inazal, wakati mtu akihuzulika. La tusawi ladhatu alhukmi, hailingani sawa ladha ya kuhukumu bima dhaqahu ash-shakhs, na yale anayoyaonja au aliyoyaonja mtu, idha ash-shakhs azal, pindi au wakati mtu anapohuzulika. Kwa maana ya kwamba pale mtu anapokuwa katika madaraka kuna utamu fulani wa madaraka anaupata mtu huyo, kwa kuwa pengine ni bwana mkubwa, anaweza kuamrisha fanya hivi, acha hili, mpe huyu, pokonye yule, kutokana na mamlaka aliyokuwa nayo. Kwa hiyo mtu akishakuwa katika hali ile, kuna ladha fulani iko nayo, na ile pia watu kujua kwamba yule ndio bosi na yule ni mkubwa, jambo fulani, mambo yote yako chini yake. Kwa hiyo kuna hali fulani ambayo inampatikania mtu katika kujisikia raha na fakhari. Sasa tabu atakayoipata wakati akiambiwa, bwana wewe kazi huna, kuanzia leo wewe kazi huna, nenda nyumbani. Hata kama ataambiwa tutakupa hiki na hiki lakini kazi basi, ile dhiki atakayoipata Haitafunikwa na yale mema, yale mazuri yote huko nyuma aliyopata, pengine miaka 40 kwenye kazi hiyo, na raha anayoipata haitaweza kufidia raha ile, kile kitambo kidogo anachoambiwa wewe kazi huna. Atajisikia mnyonge sana, atajisikia dhaifu sana. Hiyo ndio hali halisi ilivyo, kuonyesha kwamba madaraka ni matamu. Mtu akishikilia hataki kuachia kwa sababu ule utamu wa yale madaraka. Ndio maana akasema maneno haya, la tusawi ladhatul hukmi bima dhaqahu ash-shakhsu idha ash-shakhsu an'azal, hailingani sawa ladha ya kuhukumu na yale anayoyaonja mtu wakati anapohuzulika, hailingani sawa. Kwa maana kwamba anajiona kwamba amekuwa dhalili, amekuwa mnyonge, ameonekana hafai tena, au ameonekana kadha. Kuna mambo mengi yanaweza kutokea kutokana na asbabu na hali ambazo zitamtokea kwenye hilo. Atafikiria maisha ya baadaye, badala ya kuwa yeye ni mwenye kuamrisha atakuwa mwenye kuamrishwa, kwa sababu madaraka yamemtoka. Ila kuna kazi hazina kujiuzulu, na watu wangezifikiria wangezifanya kazi hizo, nayo ni ilmu. Hakuna anayeweza kuuzulu kwamba kuanzia leo elimu huna, haiwezekani, mpaka mwisho wa umri wako. Labda kama umechukua elimu yako kwa ajili ya kupata ajira ili ujiendeleze kilimwengu, hapo tarajia kuuzuliwa kupo. Tafika wakati bwana, sasa basi ushakuwa mzee. Haya, hili nadhani limeeleweka, wala haihitaji maelezo mengi sana. Kisha anasema falwilayatu wa in tabat liman dhaqaha fasummu fi dhaka al-asal. Falwilayatu, utawala, wa in tabat, ujapokuwa ni mwema, liman dhaqaha, kwa mwenye kuuonja, fasummu fi dhaka al-asal, sumu imo katika asali hiyo. Falwilayatu wa in tabat liman dhaqaha fasummu fi dhaka al-asal, utawala ujapokuwa mwema, ujapokuwa mzuri kwa mwenye kuuonja, lakini sumu katika asali hiyo. Siona utamu wewe wa kutawala, lakini ule utamu wake ndani yake una sumu. Kwa hiyo ubeti huu unakuwa ni tawi unazalikana kutoka kwenye ubeti uliotangulia. Kwa hiyo nataka kusema kwamba utawala ijapo ukiwa ni mtamu kama vile asali, kwa vile yanayopatikana ndani yake katika kuamrisha, kukataza, wewe ni bwana mkubwa watawala, uko juu ya watu, waheshimiwa, ukiingia watu wote wakaa sawa, wengine wasimamiwa, wapigiwa saluti, wapigiwa hivi, lakini ndani yake kuna sumu, ndani yake kuna sumu, haiui hapo hapo, kidogo kidogo, kwa sababu ndani yake kuna kibri, kuna kujiona, inapatikana ujub, kuna kibri, kuna khuyala, kuna kuwadharau watu ambao wako chini yangu. Kwa hiyo kuna vitu vinaingia vinaingia vinaingia, unajikuta uko hivyo sasa. Sasa ile ni sumu, sumu ile inakuathiri kidogo kidogo, inaingia katika mwili wako, basi wewe huwezi kuishi ila kuwa uwe bwana mkubwa. Kila mahali utakuwa wewe bwana mkubwa, kadhani kwa bado kwenye kazi kule, kwenye shughuli yako kule, watu ukiingia, watu wakusimamia, wakupiga saluti. Sasa ukija hapa msikitini pia wataka mambo yaende hivyo hivyo, kwa sababu ushazoea kuamrisha, kufanya hivi. La, kila mahali wataka mambo ya namna, haiwezekani. Maana umeishi hivyo miaka 50, miaka 40. Kwa hiyo alafu uishi tu kawaida kawaida kama watu wengine, ngumu. Lakini ufahamu kwamba sumu iko katika hiyo asali.
Falwilayatu wa in tabat, utawala ujapokuwa mwema, ujapokuwa mzuri, liman dhaqaha, kwa mwenye kuuonja, fasumu fi dhaka alasal, sumu ikatika asali hiyo, sumu iko ndani humo. Nasbu almansib, tumalize haya mambo ya utawala. Amezungumza kwa ameanzia mbali hapo kwa sababu ni mambo ambayo yanawasumbua sana watu. Kwa anasema nasbu almansibi au hajasadi wa anai min mudarati safili. Nasbu almansibi, tabu ya cheo, au hajasadi, imekinyongesha kiwiliwili changu. Nasabu almansibi, tabu, sababu nasab ni tabu Imekuja katika Qur'an, katika hadithi imekuja ma yusibu min nasabin wala wasabin. Katika Qur'an imekuja nasaban, hii nyingine iko kwenye la yusibuhum nasabun wala, imekuja kwenye sura Tauba usema ni nasabu, ni tabu ile inakusudia nasabu ya tabu ile. Kwa nasabu al-mansib, semaje mpaka nipate aya kama iko dhalika bi an la yusibuhum la simtasoma leo au mshapita?
لا يصيبهم نصب ولا مخمصة.
La yusibuhum nasabun wala makhmasatun wala yatauna mawti'an fi من لك آية لا يصيبهم نصب ولا مخمصة ولا
ولا
وسيلة ولا حامسة المائدة
يطؤون موطئا يغيظ.
ولا يطؤون موطئا يغيظ به الكفار ولا ينالون من عدو نيلا إلا كتب لهم به عمل صالح. بس نكون تكاي نصب katika aya hiyo. Nasabu almansibi au hajasadi, tabu ya cheo imekinyongesha kiwiliwili changu. Wa anai, na tabu yangu, min mudarati safili, inatokana na kuwabembeleza watu wajinga, au inatokana na kuwafanyia upole watu wajinga. Annasabu ni at-ta'bu wal-i'ya, kwa tabu ya cheo, tabu ya cheo, au hajasadi, au kwa maana adhafa, au hajasadi, imekinyongesha kiwiliwili changu, yani imekifanya kiwiliwili changu kiwe kinyonge kwa sababu ya yale mashakili na matatizo yaliyomo kwenye cheo. Wa anai, na tabu zangu, nimepata tabu mimi kwa sababu gani? Nimepata tabu min mudarati safili, kutokana na kuwafanyia upole watu wajinga, watu duni. Mudarati ni ile mulatafa wa mulayana, na asafili ni wale al-aradhil. Kwa mimi nimepata tabu, lakini yote hawa ili watu waridhike, nataka kuwaridhisha hawa, nataka niwaridhishe wale, mpaka wanyonge pia nataka kuwaridhisha. Wakati mwingine jambo linakuwa ndani yake lina dhiki, lakini mimi nakubali hivi kwa sababu ndo tayari nishakuwa kiongozi. Kwa hiyo nimetaabika, kwa sababu miongoni mwa sababu zilizopelekea kutaabika ni kuwa nimewaridhisha na wanyonge vile vile, na kutaka kuwaridhisha watu wafurahi. Qasir al-amala fi dunya tafuz, punguza tamaa katika ulimwengu utafaulu. Qasir al-amala, qasir al-amala fi dunya tafuz, punguza tamaa katika ulimwengu utafuzu. Fadalilu al-aqli taqsiru al-amal, dalili ya akili ni kupunguza tamaa. Yani mtu ukimwona kwamba sasa huyu utakujua kwamba huyu ana akili ni kwamba yeye hana tamaa, hana tamaa za kijinga na kutaka mali za watu, kukopia vitu vya watu.
Watu huyu ana hiki na akitaka, mara kamdhulumu huyu, mara kataka, basi hao ndio watu wenye tamaa. Sasa alama ya mtu mwenye akili ni kupunguza ile tamaa, ikiwa yeye haiendekezi tamaa ya nafsi yake, anaizuia nafsi yake, anamuomba Allah katika fadhila zake. Ukimwona mtu ana kitu kizuri, wasema masha Allah, lakini pia kama wataka na wewe wanyanyua mikono, muomba Mola wako, wafanye asbabu. Si vibaya mtu ukaona kitu kizuri cha mwenzako na wewe ukatamani upate kama kile, na ukahangaikia kwa njia zako upate kama kile, kwa maana ukaiga au ukafuata njia nyingine za halali. Lakini ikiwa uwezo wako wewe ni mdogo, wataka kulazimisha kwamba lazima iwe vile, ndio pale sasa tokea sasa waiba, wadhulumu, kwa sababu ile tamaa. Sasa wataka lazima upate kitu kile, au ikawa si kwa maana upate tu, wataka waona wivu mwenzako amepata kitu hicho, alafu watamani kimuondokee kitu kile. Sasa hii inaitwa alhasad, ni ugonjwa mbaya kabisa ambao Muislamu mwenye kumwamini Allah na siku ya mwisho na anaamini qadar hatakiwi kuwa nayo. Hasad, watu mara nyingi hawapendi kuhusudiwa wao, lakini nafsi nyingi zina hasad. Viwiliwili vingi vimejawa na hasad, kama wanavyosema ahlul ilmi, baadhi ahlul ilmi, falkarimu yukhfihi wallaimu yubdihi, mtu mkarimu anaificha ile hasadi yake, lakini watu duni huwa wanadhihirisha hasadi zao, anashindwa kuvumilia mpaka anasema sasa, na anafanya husda kumfanyia mwenzake, anakwenda mbio kuhakikisha kwamba neema iliyoko kwa fulani inaondoka. Ni jambo moja baya sana, hutakiwi kuwa namna hiyo Muislamu, kuwa na husda. Ugonjwa huu uondoe na husda katika mali, katika vyeo, katika ilmu. Usimfanyie mtu hasad, alichopewa yeye ni kidogo sana ukilinganisha na vile alivyonavyo Allah tabaraka wa taala katika ufalme wake. Wasalullah min fadlihi, muombeni Allah katika fadhila zake, muombe yeye atakupa kama kina maslahi na wewe, na ukamuomba ukweli wa kumuomba atakupa Allah subhanahu wa ta'ala. Wa idha sa'alaka ibadi anni fa inni qaribun ujibu da'wata ad-da'i idha da'an falyastajibu li wa liyu'minu bi la'allahum yarshudun. Huu ni mwongozo anaotoa Allah subhanahu wa ta'ala. Tumuombe sisi yeye. Kwa hiyo tumuombe yeye ikiwa tutataka, pamoja na kufanya asbabu. Kama wataka ilmu nyingi na wewe fuata njia ya ilmu, kwa maana soma kuanzia taratibu zake, wala usije ukasema kwamba qad dhahabat arbabu kama tulivyosoma hapa. La taqul qad dhahabat arbabuhu kullu man sara ala ad-darbi wasal. Usiseme kwamba washakwenda watu wake bwana, shekhe washakufa bwana. La, usiseme hivyo, washakwenda watu wake. Kila anayefuata njia atafika. Kwa hiyo ukiamua wewe lillahi kabisa na ukamwomba Allah na ukatawakkal, utafika tu. Allah akijua kwako wewe khairi, basi atakuwekea khairi. Kwa mtu atakiwa kukata tamaa katika fadhila na rehma za Allah subhanahu wa ta'ala. Al-abwab maftuha, milango iko wazi kabisa. Hivyo hivyo katika mali, hivyo hivyo katika manasib na mambo mbalimbali katika vipawa vya ulimwengu. Kullan numiddu haulai wa haulai min atai rabbik wama kana ata'u rabbika mahdhura. Kwa hakuna sababu ya mtu kufanya uhasidi kumhusudu mwingine, kwa sababu hicho alichopewa huyo ni kidogo sana, vitu kidogo sana katika ufalme wa Allah tabaraka wa taala. Allah anaweza kukuruzuku wewe kwa kufungulia vikubwa zaidi kuliko yule. Wasalu Allah min fadlihi, muombeni Allah katika fadhila zake. Kwa ayati zinatuhimiza, ahadith na mengineyo, aqwali za watu wa kheri. Inna man yatlubuhu almautu ala ghirratin minhu jadirun bilwajal. Kisha anasema al-Imam rahimahullahu ta'ala, inna man yatlubuhu almautu, hakika yule ambaye yanamtafuta yeye mauti. Inna man yatlubuhu almautu, hakika yule ambaye yanamtafuta yeye mauti, ala ghirratin minhu, juu ya ughafla, juu ya ghafla yake au juu ya ghafla kwake, jadirun bilwajal, ni hakika zaidi kuyaogopa au kufanya woga.
Ni hakika kwake kufanya woga. Narudia tena, inna man yatlubuhu almautu ala ghirratin minhu, hakika yule ambaye yanamtafuta yeye mauti juu ya ughafla wake, jadirun bilwajal, ni hakika kuyaogopa au ni hakika kufanya uoga. Yani ni mtu huyo ana haki yeye kuyaogopa au kufanya uoga, kuogopa yale yatakayotokea baada ya mauti. Inna man yatlubuhu almautu, hakika yule ambaye anamtafuta yeye mauti, ala ghirratin minhu, juu ya ughafla wake, jadirun bilwajal. Naweza kusema kwa Kiswahili zaidi kizuri zaidi, jadirun bilwajal, ana haki zaidi ya kuogopa. Anataka kusema kwamba wewe mwanadamu wajua kwamba mauti yanakuwinda wewe, yanakutafuta. Hakuna katika sisi isipokuwa mauti yanamtafuta. Kila mmoja katika sisi anatafutwa na mauti. Angalia, huyu bado, huyu bado, huyu bado, huyu bado, anawindwa kila wakati, au tayari tap hapo hapo. Na mtu hajui kwamba atakufa wakati gani, mahali gani, kitu gani kitakachomuua. Sasa mtu wa aina hii ambaye mauti yanaweza kumvamia kwa ghafla akaondoka hapa ulimwenguni, anayo haki ya kuogopa kile kinachofuatia baada ya mauti, kwa maana akafanya maandalizi. Fanya maandalizi. Kwa sababu gani? Kwa sababu kuna maisha yanayofuatia baada ya mauti yanahitaji maandalizi, yanahitaji zadi. Ittaqillaha wa qassir amala warda min rizqin bimahma hasala laysa fi dunya khuludun lilmala inna man yatlubuhu almaut ala ghirratin minhu jadirun bilwajal. Kuna mmoja amefanya takhmisi beti hizi, takhmisi kwa maana kwamba vile zilivyo, inna man yatlubuhu almaut ala ghirratin minhu jadirun bilwajal, akaziandikia beti tatu nyingine pale nyuma yake, inaitwa takhmis. Kadhalika kuna masala ya tadhmin. Kwa hiyo akatunga beti nyingine hapa zinazoendana na hii katika wizani, alafu akamalizia na kipande hiki, ittaqillaha wa qassiril amala warda min rizqin mahma hasala laysa fi dunya khuludun lilmala inna man yatlubuhu almaut ala ghirratin minhu jadirun bilwajal. Inaitwa at-takhmis. Kwa hiyo asema fupisha, muogope Allah, nafupisha tamaa, naridhia kile katika riziki vyovyote, bimahma hasala, vyovyote kitakavyopatikana, yoyote itakayopatikana. Laisa fi dunya khuludun lilmala, hapana katika dunia kukaa milele kwa watu. Watu hawawezi kuishi milele ulimwenguni. Inna man yatlubuhu almautu ala ghirratin minhu jadirun bilwajal, hakika yule ambaye yanamtafuta yeye mauti kwa ughafla wake, basi ana haki zaidi ya kuogopa mauti. Imekuja katika hadithi ambayo fihi maqal, yani kuna dhaifu katika upande fulani, inayosema alkayis man dana nafsahu wa amila lima ba'da almaut, mwerevu ni yule ambaye amehisabu nafsi yake na akawa anatenda amal kwa ajili ya kile kilichopo baada ya mauti. Walajizu man ittaba'a nafsahu hawa, na mzembe ni yule ambaye ameifuatishia nafsi yake matamanio yake. Watamanna ala Allahi al-amani, kisha akawa anatamani kwa Allah mambo mengi mazuri mazuri, ana tamaa nyingi, yeye hafanyi amali, alafu anatamani kwa nitapata hiki nitapata hiki na kile. Inshallah katika darasa nyingine tutakuja kusoma ubeti unaosema ghib wazur ghibban tazid hubban faman akthara at-tardada adnahu al-malal. Ghib, waepuke watu, wabaguke watu. Wazur ghibban, nazuru, tembelea watu wakati baada ya wakati. Tazid hubban, utazidi mapenzi. Faman akthara at-tardada, na mwenye kukithirisha kufanya ziara, Adhnahu almalal, kutampa ugonjwa wewe wa kukimwa, ugonjwa wa kuchoshwa, wa kuchosha. Yani hata kama ni ziara kwa watu, basi muda baada ya muda baadaye mpaka watu wana hamu na wewe sasa waende. Lakini ukizunguka huko, ukizunguka huko, wenyewe huku, wenyewe huku, wale watakuchoka. Adhnahu almalal. Akisema ghib wazur ghibban tazid hubban, utazidishwa kupenda. Tuna hamu na wewe sasa, muda mrefu tuje kuona. Lakini kila siku kila siku ukizunguka. Sasa huu ni ushauri tu atoa. Unafahamu? Una haki ya kufanyia kazi, usifanyie kazi. Wallahu ta'ala a'lam. Subhanak Allahumma bihamdik wa ashhadu an la ilaha illa ant astaghfiruka wa atubu ilayk. Tuje kuanzia beti wa 65.